kidogo inayohusiana na afya. Sasa tumekuwa na kasumba, tunakuwa tunakunywa vitu mbalimbali ambavyo vina sumu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaenda kuathiri afya zetu. Leo nipo na kinywaji hiki hapa ambacho mnakiona hiki kinywaji. Watu wengi tunapenda kunywa hiki kinywaji. Sasa leo nitakupa madhara ya sumu zilizopo kwenye kinywaji kama hiki. Kithibitisho cha kwanza, angalia tunavyoifungua. Unasikia? Unasikia hiyo gesi? Hii gesi, angalia, angalia hizi particle. Hizi particle zikiingia tumboni zinaenda kwenye utumbo, kuathiri mwilini mwako. Sasa ngoja nionyeshe vitendo, labda kidogo somo litakuwa rahisi. Na isitoshe unakuta tena kuna wengine wanapenda kunywa hizi hadi tatu hadi nne kwa siku. Kiafya, ngoja nikuoneshe. Umeona hiyo? Umeona inavyochemka hivyo? Umeona hiyo jinsi inavyochemka hivyo? Hivi ndivyo inavyoenda kufanya tumboni. Sasa unakuta mtu anakunywa hii soda mara tatu hadi mara nne kwa siku.
Kumekucha.
Tena unakuta mtu huyu huyu anakula na anakunywa soda, alafu kibaya zaidi anakula na nyama. Madhara yake ni makubwa sana. Yaani anakunywa soda alafu anakula na nyama eh? Na nyama. Madhara yake ni makubwa. Ni makubwa mno. Kunywa soda.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
Jamani.
J'ai du mal à imaginer ce genre de trucs.
Hakuna.
Madhara ya
J'ai même pas fini avec les C'est les garçons qui maintenant qui
madhara.
Ashindwe.
Madhara.
Tumeshangaa sana. Haki ya Mungu ni mambo gani?
Allah. Allah.
Madhara. Kwa hiyo soda ina madhara au tunadanganyana tu? Yaani kweli ina madhara soda jamani. We. Atokee mpumbavu mimi atanidanganya sema soda zina madhara, usinywe soda. Na zilivyo tamu.